Asilimia 99 ya wanawake ambao wanahangaika kupata ujauzito wapo katika makundi matatu. Makundi haya matatu ndio wanawake ambao watapata shida sana kupata ujauzito. Kundi la kwanza ni wanawake ambao waliwahi kutumia uzazi wa mpango, aidha vidonge, sindano na njia zingine ambazo sio salama, zinapelekea mvurugiko wa homoni na kushindwa kupevuka kwa mayai, kufanya mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Kundi la pili ni mwanamke ambaye ana changamoto ya maambukizi ya bakteria kwa maana ya PID katika mfumo wa uzazi. Hali hii inawafanya wengi kutokwa na uchafu sehemu za siri, harufu, maumivu ya tumbo la chini ya kitovu, kiuno na kupelekea mirija ya uzazi kuziba, hali ambayo ni ngumu sana mwanamke kupata ujauzito kawaida. Lakini kundi la mwisho ni wanawake wenye changamoto za hormone imbalance, yani homoni za mwanamke kuvurugika. Utakuta baadhi ya wanawake hapa anapata hedhi mabonge, anapata hedhi ambayo inakuwa na vinyama, lakini vile vile anapata maumivu makali sana kipindi ambacho anakuwa kwenye hedhi. Sasa kwa hiyo mwanamke ambaye unatafuta ujauzito kwa muda mrefu, jiangalie upo katika kundi gani kati ya haya makundi matatu. Ikitokea upo katika kundi mojawapo kati ya haya, basi anza safari ya matibabu leo ili uweze kurejesha mfumo wako wa uzazi, kesho yako iwe vizuri, uweze kuitwa mama.